Ukamataji huu umehusisha kiasi kikubwa cha dawa za kulevya ambacho hakijawahi kukamatwa katika historia ya Tanzania tangu kuanza kwa shughuli za udhibiti wa dawa za kulevya. Hawa tuliowakamata ni mitandao mikubwa, ni wafanyabiashara wa dawa za kulevya wa kimataifa ambao wanafanya biashara na usafirishaji wa dawa za kulevya katika nchi mbalimbali duniani. Walitaka waanze sasa kuzisambaza, lakini bahati nzuri tukaweza kufanikiwa kuzikamata kabla hawajaanza kuzisambaza. Ukiacha dawa za heroin inayotengenezwa kwa mchanganyiko wa kemikali kutoka kwenye mmea wa apium, yani opium poppy, inayolimwa katika nchi za Asia na baadhi kutoka Amerika. Dawa aina ya methamphetamine ni dawa mpya ya kulevya iliyopo katika kundi la vichangamshi sawa na kokeni. Dawa hii ni hatari sana kwa afya ya mtumiaji. Madhara yake ni makubwa na hayatibiki kirahisi, kwani mtumiaji hupata madhara ya kudumu kwenye ubongo na hivyo kupunguza uwezo wake wa kutunza kumbukumbu, kusababisha uraibu na kuathiri mfumo mzima wa fahamu. Hii dawa ni kali sana, inaathiri moja kwa moja ubongo wa mtumiaji, inaathiri uwezo wake wa kutunza kumbukumbu, lakini pia matibabu yake ni magumu na mpaka sasa hivi hakuna dawa ya kuweza kutibu. Mmojawapo ameshakimbilia nchi ya Afrika Kusini na tayari tushawasiliana na wenzetu wa Afrika Kusini na tayari kule wameshamkamata mmojawapo, lakini hawa wengine walioko kwenye hizi nchi nyingine ambazo wakishakamata kwenye hizo nchi nyingine tutawaleta na tutaendelea kuchukua hatua dhidi ya dawa za kulevya tulizozikamata. Lakini pia tushawasiliana na nchi mbalimbali, tumebaini kwamba wafanyabiashara wakubwa wengine wamekimbilia huko, ili kuhakikisha kwamba tunawasaka na tutawapata na tunahakikisha hakuna atakayepona katika operesheni hii ambayo tunaendelea nayo. Kwa hiyo mamlaka imeamua na imejizatiti katika kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wote wa dawa za kulevya tutawasaka popote walipo duniani, tutawakamata na tutahakikisha biashara ya dawa za kulevya si rafiki tena kwao. Kwa umoja wetu tutaweza kuokoa vizazi vyetu na taifa letu dhidi ya tatizo la dawa za kulevya.